Papas the first day of birth, second nikafunga pampas. Sikujua what's right ama what's wrong, sikuwa WhatsApp na sikuwa na phone. Life tu kwangu ilikuwa ni kawaida kuishi na mother na Buddha. 10 years old napewa mawaidha vile nafaa kusoma, nafaa kuandika. At the age of 12 nikaanza kubadilika. Sasa nafikiria hadi sometimes natumwa na kataa kuishia. Food ni kidogo, jioni wamenimalizia na bado wanangoja vyombo, mi ndio nitawaoshea. I'm clever in school, vitu zingine na share. Ile maembe ya Bob bado mabese na pea. Socks sina pea, life miserable, PE wananichekelea, wananionea.
Oh, mtoto mdogo akizaliwa ni kama malaika, malezi yake hutegemea uwezo wa wazazi.
Purchase your tracks today.
Malezi yake huambatana na hekima ya wazazi. Ole wako mtoto mpumbavu, ole wako uliye na kiburi, ole wako usiyeshaurika.
Mother na Buda wakadanganywa na Teddy ati job poa squeezy ni ya kuwa mapedi. So mama nauza fegi na dad ni mlevi. Life badala ya kuwa rahisi inakuwa heavy. Ikafika time paro hawana doza fee, na kama kawa sababu si tunatoka D, itabidi sasa nijitafutie mi. So nika join crime na kujifanya siti sitambui na hata sisikii. So nikaacha kuchop nikidai niko top, nikachukia masomo nikaanza kupenda bob. Sisikii maneno, niko out of topic, nafanya vitu zangu nikaanza kukua logical. Few steps ahead as if I'm dead, kujifanya mang'a nikajipata jela, nikalose kila kitu hata hizo hela.
Purchase your tracks today.
Oh, mtoto mdogo akizaliwa ni kama malaika, malezi yake hutegemea uwezo wa wazazi. Malezi yake huambatana na hekima ya wazazi. Ole wako mtoto mpumbavu, ole wako uliye na kiburi, ole wako usiyeshaurika.